Sema ya kwamba mambo ya county ndio inachangia hii nchi ikuwe corruption number one, kwa sababu ma MCA siku hizi wamekuwa ni biashara. Mimi nikiamua sasa hii nimtoe Sakaja na deal na ma MCA inakuwa impeachment na anaondoka. Sasa ningesema hivi, mambo ya county zibomolewe zote, turudi kwa national government, kwa sababu county government hakuna pahali inasaidia. Ma MCA ndio wanaibia watu na ma MCA pia ndio sasa wanafanya makaunti zibaki nyuma. Ukiona North Eastern zote wamebaki nyuma, na hizo ni ma MCA ndio zinasababisha makaunti zikae nyuma. Governor akijaribu kufanya kitu, MCA anapewa pesa kidogo, anabomoa hiyo government, hiyo county government. Kwa ningesema hiyo county government kwanza ibomolewe. Na ma MCA wa Meru na watumia hapa, nasema ya kwamba mkitoa huyo governor, miraa itakuwa ban North Eastern. Muachie huyo, muachane na huyo governor. Mkijaribu kumtoa governor, miraa inakuwa ban North Eastern.
Washatoa yeye.
Hapana, hiyo lazima arudi tena. Tena alikuwa narudia kwamba huyu jamaa alikuwa anasema kuna mapati, kuna wazee wanapanga wa vijana wanakatazwa tikiti ya kupigania bunge ama president. Nasema hivi, sisi kama mavijana tumechoka ya kwamba tunaambiwa every time nyinyi ni malida wa picha. Saa hii leader ya picha imefika saa hii. This is our time. Na lazima tupewe president wa kijana. Sasa Peter Salasya lazima apiganie hiyo tikiti. Akose ama asikose.
Asante brother.
Nasema hivyo. Akose ama asikose, hiyo tikiti lazima asimamie na historia iandike ya kwamba
Eh, asante. Mimi ni mnomo. Mali nimeguza.
yes. Hapa sio Somali.
Salasya.
Namalizia hivi na
Abdul kunywa uji.
itakuwa ni historia ya kwamba kuna yule the first youth amesimamia Kenya presidential seat.
Spika amechoka. Spika juu
Salasya atakuwa. So Salasya asimamia hiyo kiti ya presidential, hata akianguka hiyo itakuwa ni historia.
Eh.
So namalizia hapo sasa.